Mtazamaji hujambo na karibu. Hii ni DMI TV. Leo tunakuletea kuhusiana na maendeleo ya chuo cha bahari DMI kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na moja kwa moja tunakuonesha DMI walivyoweza kushiriki maonesho ya 46 kimataifa ya biashara pale katika viwanja vya Sabasaba Temeke, Dar es Salaam. Katika maonesho hayo chuo cha DMI kiliweza kushiriki katika maonesho hayo na kuelezea namna ambavyo wanatoa mafunzo ya ubaharia kupitia chuo hiko cha DMI kilichopo jijini Dar es Salaam.
Chuo chetu kina idara tatu za masomo.
Ndio.
Tuna idara ya engineering, tuna idara ya transport, tuna idara ya science na management. Katika idara hizi zote, idara ya engineering tunatoa wale wataalamu wa meli kwa maana ya engineers. Na upande wa transport tunao wataalamu wa upande wa kuendesha meli, makapteni. Sasa na pia tuna upande wa science and management ambako tuna shipping and logistics, ambapo wale ni wale wanaoshika na logistics zote za usafirishaji wa mizigo.
Safi kabisa.
Naam.
Sasa kwa ambao wanakuja Sabasaba, vijana na wazazi ambao wanatamani vijana wao wangeweza kupata mafunzo kupitia chuo hiki, wafanyeje?
Tunawakaribisha sana hapa. Tunaweza pia sasa hivi tupo tumefungua dirisha la usajili. Tuna mitambo yetu hapa, tumejiandaa, tuko vizuri.
Wewe. Si mchezo.
Ya, kweli sana. Tuko karibu sana.
Bwana, nikushukuru sana. Asante sana. Naona wako wataalamu hapa. Mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Crenius Kalumuna, ni mkufunzi msaidizi. Tumemoderate hiyo structure hapo.
Ah, wewe ndio umetengeneza hii structure hii tunaiona hapa, ramani hii.
Ndio, ndio.
Hongera sana bwana. Ina maana gani hii ramani?
Ah, asante. Ni mnyororo wa thamani. Tunaipa thamani bidhaa toka inapoanza kuandaliwa mpaka inapomfikia mteja.
Mtazamaji, haya mambo yote unayapata kupitia chuo cha bahari DMI Dar es Salaam. Ehe, naungana hapa sasa na Captain, atajitambulisha, tuambie na nini anawaambia Watanzania kuhusiana na chuo cha bahari DMI. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Captain Hilal Salum, ni mkufunzi katika chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute. Kama sheria ambavyo imetupa majukumu ya mwaka 91 kutoa mafunzo, kutoa ushauri pamoja na kufanya utafiti. Sisi DMI tumejikita katika kutoa mafunzo kwenye sekta ya mabaharia, lakini pia na nchi kavu kwa maana ya bandari na kwenye meli. Kwenye meli tunatoa watu wa aina tatu. Tunatoa manahodha wa meli, tunatoa wahandisi wa meli, lakini pia tunatoa wahandisi wa jenzi wa meli kwa maana ya naval architecture. Hizi kada tatu zipo baharini sasa hivi. Na niwaambie tu Watanzania wanasikia na wanaona jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan wanavyofanya investment kwenye maeneo ya bandari, lakini pia uwekezaji kwenye meli. Tunaona Mwanza bandari mpya inakuja Unguja na Pemba kwa maana ya Zanzibar, lakini pia tuna bandari ya itakayotengenezwa Bagamoyo. Kwa hiyo tuambie hizi ni fursa zinahitaji vijana, wazee tayari wanakwenda fezi yao. Kwa hiyo tunahitaji kurecruit watu wapya ili kufulfill hizo opportunity.
Waje vijana wapya.
Lakini pia niwakumbushe kuna tukio linalotokea sasa hivi kwa Russia na Urusi, vita. Ile vita tunatarajia itakuwa na faida kwa upande wetu, kwa sababu mabaharia wengi wa Kirusi na wa Russia wanarudi nyumbani kwa ajili ya hiyo songo mbingo inayotokea kule. Maana yake nini? Kuna fursa za ajira kwenye upande wa mabaharia. Watu wanatoka melini, kwa hiyo kutakuwa na hiyo opportunity. Na sasa hivi tayari Watanzania wengi wanakwenda. Tunaamini watakao kwenda wataenda kutengeneza jina, kwa sababu zamani mabaharia walikuwa wanaonekana wazuri wa Russia na Ukraine. Kwa hiyo sisi tunapata hiyo nafasi, tunaenda kuonyesha uwezo wetu. Na kwa sababu hii ni International Institute, tunatoa vyeti ambavyo inatambulika kimataifa kupitia IMO. Kwa hiyo watakapoenda kule wataenda kutangaza soko, mwisho wa siku tuta cover ile nafasi ambayo imeachwa na wa Russia na Warusi, tutakuja kuongeza huo wigo sasa. Maana yake tutahitajika kwa wingi.
Sisi ni wazalendo,